Kutoka Homa Bay sasa tuelekee hadi kaunti ya Kajiado ambapo wakazi wawili wa kijiji cha Oleserian karibu na mji wa Kajiado wanapokea matibabu katika hospitali ya rufaa ya Kajiado baada ya kushambuliwa na fisi usiku wa kuamkia leo. Walioshuhudia tukio hilo wamesema kuwa lilitokea walipokuwa wakiokoa mifugo wao dhidi ya kundi la fisi na wakafanikiwa kumuua fisi mmoja. Hali hii imezua hofu huku wakazi wakieleza kuwa visa vya fisi katika kijiji hicho vimeongezeka maradufu. Wamelalamikia mifugo kupotea mara kwa mara, hali ambayo wamesema inahatarisha maisha yao. Aidha, wametoa wito kwa shirika la huduma za wanyamapori nchini KWS na mamlaka husika kuchukua hatua ili kudhibiti wanyama hao. Hali ya waathiriwa inaendelea kuimarika huku jamii ikisubiri tamko rasmi kutoka kwa mamlaka.
Ameingia hiyo boma akauma mtu mama, akauma mguu. Kwanza kitu ya kwanza alichukua umbwa hiyo fisi akachukua umbwa akakula, tena akarudi ya pili, mara ya pili akauma mama, ya tatu akapukuzwa kwa hiyo boma, akaingia boma ingine akauma mzee. Watu wakapukuza, akatoroka kwa hiyo boma akaingia kwangu. Ingia zizi la mbuzi, kaishika mbuzi moja, nikamdunga na hii mkuki. Bahati mzuri nimeua. Tunaomba serikali atusaidie, maana hii ametuzoea kukula mbuzi. Hii sio moja, sio ameanza hii moja.
Hiyo mnyama umekuja saa 8 ikamuuma mama na mzee, ikaumiza sana, kapelekwa hospitali, imelazwa zote wawili. Kaingia tena kwa mzee mwingine baada ya hiyo maboma wawili, ikamuuma mbuzi, ikauliwa hapo.
Sasa hiyo mnyama amekuja akashika mbwa. Sasa mimi akasikia akajaribu kutoka, najaribu kumulikia na torch. Sasa narudi na nauma mimi. Sasa bahati mzuri mzee akatoka na kuja kusaidia.
We received in our outpatient department who had been brought in following an animal attack, which they reported to be a hyena. Currently, they are both stable and under close observation by our team.
Naam, na sasa.